Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Kwa tathmini tu fupi ya mechi hizi tano, hatujafanya vizuri kwa ukubwa wa timu yetu, kwa aina ya wachezaji ambao tuko nao, kwa aina ya mipango ambayo tumeiweka msimu huu. Si takwimu nzuri sana. Kwa hiyo kama timu tunatumia kipindi hiki kifupi cha likizo kujifanyia tathmini hasa ya ndani na kukamilisha yale yote ambayo yanaonekana kama ni kikwazo kwa timu kuweza kufanya vizuri, na baada ya hapo tutarejea ligi pale itakaporejea tukiwa imara, tukiwa tumejipanga vizuri zaidi na tukiwa tunaanza kukimbizana sasa kukusanya alama nyingi za kutuwezesha kufikia malengo yetu ya msimu huu. Ni kweli tumeanza na spidi ndogo kwenye ligi kuu ya msimu huu tofauti na msimu uliopita. Unajua, mimi naamini kwenye misemo ya Kiswahili, mwenda pole hufika na vitu kama hivyo. Sisi hatuna haraka sana, tunaendelea kujipanga kwa kuanza na sare kwa mechi mbili za hapa nyumbani, lakini pia kupoteza ugenini mechi moja na kurudi tena nyumbani na kupoteza, inaweza isiwe takwimu nzuri sana hasa kwa mashabiki. Lakini kimsingi si mwanzo mzuri sana, lakini si mwanzo mbaya kwa sababu bado tuna safari ndefu ya ligi kuu na tutafanya vizuri, na malengo yetu msimu huu tulisema mapema tunataka tutoe ubingwa. Mbio za ubingwa zinakuja na changamoto zake. Mapema hapo unaweza ukashangaa unapoteza, afu baadaye gari linakaa vizuri, safari inakuwa nyepesi. Lakini ikitokea ubingwa ukawa mgumu, basi tumalize katika nafasi zile za juu, top 3. Malengo makubwa ya kupambana na timu kubwa, ushindani mkubwa. Lazima tupate kocha ambaye anaendana na falsafa yetu, anaendana na ubora wa kikosi chetu. So swala la kocha ni swala nyeti sana kwa timu yetu, lakini habari njema ni kwamba tayari tumeanza mazungumzo na makocha mbalimbali kufanya tathmini yupi ambaye atatufaa, na uzuri ni makocha wanatuma CV za kutosha kweli kweli. Yaani tangu sakata la kocha Miden kuondoka, ni kama amefungulia mlango, yani makocha wengi wakubwa wametuma CV zao kuomba kufundisha kwenye timu yetu, na hii kwetu sisi imetushangaza kwa sababu tunaanza kupata picha kumbe huko nje watu wanaiona timu yetu ni timu ambayo ni ya viwango vikubwa, na ndio maana mawakala wa makocha wakubwa sana, na si Tanzania tu, barani Afrika na hata katika nchi za Ulaya wanatuma maombi kutaka kuja kuifundisha timu yetu. Kwa hiyo tunahitaji umakini mkubwa sana kwenye kuchagua kocha ambaye kwanza analielewa vizuri soka la Afrika, anaelewa culture ya hapa, anaelewa ni kitu gani tunakihitaji, lakini kubwa kuliko yote awe na uwezo wa kufundisha kikosi ambacho tuko.
Kuchukua ubingwa ni mapema sana kwa sababu hapa Tanzania bana kuna timu ambazo kila msimu wao ni ubingwa. Kwa mfano, majanti wa soka wa Tanzania, Simba na Yanga. Hizi ni moja kati ya timu ambazo wao kila msimu ni kuchukua ubingwa. Haijalishi amefanya usajili, hajafanya usajili, ana timu bora, hana timu bora, lakini yeye kila msimu ni ubingwa. Hasa Singida Big Stars ama Singida Fountain Gate naye pia ameweza kuona kwamba mlango wa kuweza kutokea ni upi? Ni huu hapa, na mimi nahitaji ubingwa. Lakini ikitokea nimekosa ubingwa, basi niwe kwenye top 4, kwa sababu anaamini kwamba kwa hatua ambapo ligi yetu Tanzania tuko kwenye nafasi ya 5 kwa ubora wa ligi barani Afrika, lakini nje ya ubora wa ligi kwa nambari 5 kwa bara la Afrika, angalia performance ya timu zetu hizi za kwa ngazi ya klabu Simba na Yanga. Kwa mfano kwa msimu wa mwaka jana 22-23 Yanga ameenda katika hatua ya fainali, na tayari mpaka hapo tuna nafasi 4 ya msimu huu 23-24, lakini pia hata kwa msimu ujao tutakuwa na timu 4. Sasa yeye anaona kwamba nikikosa ubingwa lakini niwepo kwenye hizi timu 4 ambazo sasa tutakuwa na kibarua kingine cha kuweza kuwakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa, na ndio maana wao wenyewe wameweza kuona kabisa, wamezungumza tunataka ubingwa, lakini kama ubingwa tukikosa basi tunahitaji nini? Nafasi zile 4. Na kweli wao ukija ukiangalia kwa jinsi ambavyo kikosi kilivyo, itakuwa ni ajabu sana kama Singida Fountain Gate akiweza kushinda walau kuweza kumaliza kwenye nafasi zile 4 za juu, 3 na 4, itakuwa ni ajabu sana. Lakini kama akiweza kuchukua ubingwa, maana yake itakuwa ni wonders moja kubwa sana kwamba msimu wake wa pili Singida Fountain Gate anaingia kwenye ligi Tanzania bara, anachukua ubingwa. Hii itakuwa ni story moja ambayo ni kubwa sana, lakini pia itakuwa ni big story. Lakini kama ikitokea akashindwa kuweza kumaliza kwenye zile nafasi 4, hasa hapo ndio itakuwa ni maajabu makubwa sana, kwa sababu angalia kikosi cha Singida Big Stars jinsi ambavyo wamefanya usajili wa kutosha. Wana watu ambao kwanza wana experience, wana skills, lakini nje ya skills ni watu ambao tumeweza kuwaona kwa macho yetu, tumeweza kuona big profile zao ambao wameweza kucheza katika timu kadha wa kadha kabla ya kuweza kudondoka katika miamba wa Singida.